Haki ya pili ni rahma, kuwa na huruma na wao. Kama vile kwa wazazi Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Tumeambiwa tuwe na rahma na wazazi, sio? Na vile vile huku kwa watoto tutatakikana tuwe na rahma na wao. Na katika sampuli tatu za mahaba kuna mahabbatu rafatin wa rahma, kama anavyotaja al-Imam al-Khatabi, mahaba ya rafa na rahma, mahaba ya upole na huruma ni mahaba ya mzazi kwa mtoto wake. Ikiwa hutomrahamu mtoto wako, utamrahamu nani? Ikiwa hutokuwa na rahma na watoto wako, utakuwa na rahma na nani? Ndio yule bwana anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwona Mtume anawabusu wajukuu zake Hasan na Hussein, anamshangaa, au wabusu nyinyi mwabusu watoto wenu? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na watoto 10 lakini hata mmoja sijambusu hata siku moja. Mtume amwambia, wamadha amliku lak in kana Allahu qad naza'a ar-rahmata min qalbik, nikufanyie nini mimi ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa rahma katika moyo wako? Moyo wako hauna rahma. Ungekuwa na rahma ungekuwa unawabusu kila dakika. Angalia namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na rahma na watoto wake na wajukuu wake. Sayyidatuna Fatima Az-Zahra radhiyallahu anha wa ardaha, akiingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume huinuka, husimama Mtume akampokea, marhaban bibnati Fatima, karibu binti yangu Fatima. Akimpokea, akimpiga makamama na akimbusu. Nani yuko tayari kumuinukia binti yake anapoingia kwake? Ni mahaba na rahma. Lakini kwa kuwa zama zimegeuka, mambo yamebadilika, ukifanya hivyo sasa unaweza kuambiwa aendeshwa na watoto wake huyu, ameghilibiwa na watoto wake. Ndio lugha tunazozitumia. Mahaba na rafa na uswa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inageuzwa, inafanywa nini? Inafanywa ni kughilibiwa na watoto. Msimamie mtoto wako, mbusu. Hebu jiulize, mtoto wako mara ya mwisho umembusu lini? Namna atakavyokuwa mtoto hawi mkubwa kwa mzazi. Inshallah awe ni mtoto wa miaka 50, bado ni mtoto mbele yako. Unampiga makamama, unambusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpiga makamama Sayyidatuna Fatima akiingia kwake, akimbusu, akiwaona Al-Hasan na Al-Husain akiwabeba, akiwabusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari moja amekuja Sayyidina Abu Bakr, anamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga magoti na Al-Husain na Al-Hasan wako juu ya mgongo wake. Al-Husain alikuwa juu ya mgongo wake. Anamwambia, una bahati kubwa sana kupata kipando kizuri. Sayyidina Abu Bakar anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa ni'ma rakibuhu, na yeye ndio mpandaji mzuri zaidi. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hebu jaribu kuleta picha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana nini? Anapiga magoti chini, mtoto yuko juu ya mgongo wake, mbora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twafanya sisi hivyo? Rahma ma'al abna, lazima tuwe na rahma na watoto wetu. Na katika muktadha rahma, kutowapiga watoto ovyo ovyo. Wazazi wengine wana tabia ya kupiga mtoto ovyo ovyo. Mtoto ana utoto na anakosea. Anapokosea huelekezwa kwa upole. Anapovuka mipaka hupigwa kidogo kwa njia ya taadib, njia ya kumpa adabu. Lakini inafika daraja mzazi anampiga mtoto mpaka mangumi. Mtoto mdogo pengine chini ya miaka 10, mateke, mangumi, kila anachokipata mbele yake. Wengine huwachoma haswa watoto wao. Kachukua chuma cha moto akamchoma mtoto wake. Una rahma kweli? Yule bwana mmoja amemwona mtoto wake ameshika kigai, anakwangura gari yake. Gari bado zuri, jipya jipya, anza kulinunua. Anaona mtoto wake anafanya nini? Analikwangura. Kwa hasira akaenda akampiga, akauchukua ule mkono akaupiga mpaka ukapoza, ukaparalyze ule mkono.
Umpiga mtoto wako mpaka kumtia aibu ya umri wote kwa sababu ya nini? Gari. Gari kama ni hilo moja za kuleta kumi wengine, lakini badala yake yule mtoto utapata wapi? Akitaka mkono utakwenda India kutafuta mkono spare. Mkono mwingine utamtafutilia wapi mtoto ambao kwamba utakuwa ni kama ule wake? Amempiga mpaka mtoto ameparalyze mkono. Akirudi baadaye akiliangalia gari lake, kumbe yule mtoto alikuwa anaandika I love you dad. Mtoto anadhihirisha mahaba yake kwa babake, na tija yake anapigwa mpaka mkono na nini unapooza. Hatuna rahma, hatuna rahma na watoto. Na kukosa rahma na watoto tukakosa rahma na kila kitu. Kwa sababu ikiwa hutokuwa na rahma na mtoto wako, hutokuwa na rahma na chochote. Ndio unaona tunakosa rahma na wanyama. Mtu anamuona paka njiani anampiga teke. Ankufanya nini shekhe? Ama unampata katika jala taka anatafuta riziki yake na kula, unachukua mawe unampiga. Amekufanya nini mpaka yule? Ama umempita njiani umeona mti mzuri, pengine mtu ameupanda, unaokanyaga kanyaga, unaovuta, unaokata, unkufanya nini mti kama ule? Sasa ikiwa hukuwa na rahma na watoto wako, utakuwa na rahma na viumbe vingine kweli? Haki ya pili ni rahma kwa watoto. Lazima tuwe na rahma na watoto wetu. Usiwe mwepesi wa kuchukua uamuzi kabla ya kujua nini kilichotokea na kwa nini anafanya. Kuwa mpole kama yule babake, yule mtoto alikuwa akilikangura gari. Lau angekuwa mpole akasubiri akaangalia nini kilichoandikwa pale, angempiga kwa namna ile. Pengine angemkanya usilikwangure gari, lakini akiona ile maneno tu moyo wake utadeuka kwa mahaba, akiona namna gani mtoto wake anampenda. Lakini haraka haraka hakupata hata wakati wa kusoma. Mmoja anatoa kisa chake, anasema mama, anasema mtoto wangu nimemtuma apple. Sasa kulikuwa na ma-apple mawili. Asema akaenda akachukua, akala la kwanza, akauma kidogo, akala na la pili. Na mtoto gani huyu mroho hivi? Namtuma anakwenda kule. Asema mara anakuja kwangu ananiambia mama, hili tamu zaidi. Kumbe alikuwa anaonja ajue lipi tamu zaidi ampe mamake. Kama huyu mama angekuwa hana subra, pale pale akishadila la pili yule mtoto angepigwa mpaka kamalizwa. Lakini angalia subra imeleta natija gani? Kumbe mtoto anamtafutia mamake apple ambalo kwamba ni tamu zaidi. Rahma, rahma na watoto.